Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao tunaendelea na ujumbe huu ama na neno la Mungu mahali hapa, tukielekea kumaliza, tusonge mahali pengine, maana ni kuhubiri na kusonga, pia wengine nao wapate kusikia ama wapate kufahamu yale ambayo umeweza kupata, pia wengine nao waweze kupata. Maana Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana taa huwezi asha taa ukaweka chini ya mvungu alafu kasema taa iangaze. Hapana, taa ukiasha ni lazima uweke wapi? Uweke kwa kinara, taa iweze kuangaza ama iweze kumulikia kila mtu. Sasa neno la Mungu ukiwa unaelewa, inafaa mnatoka, sio kujifungia tu ndani katika nyumba za ibada mkisema mko na ukweli ama mko na uongo. Sasa ni kutoka nje ili pia nao watu waweze kusikia na watu waweze kuelewa maandiko ama Biblia inasema nini na inaeleza nini, maana ni wakati wa mwisho. Unajua watu wanafikiria wakati wa mwisho, wakati wa mwisho. Sasa wanafikiria ama mtu anaelewa kutoka kitambo dunia hii tukiambiwa ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho. Sasa ni hivyo hivyo tu, naendelea na ujumbe. Sasa leo kwa hizi siku ambazo zimebaki, tuseme ni Jumatano, ni Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, nataka tutashughulika na maana tutashughulika na Danieli 12, alafu kesho tushughulike na hawa malaika watatu tujue maana yake ni nini, alafu tutamalizia Ijumaa na mapigo saba, Ufunuo kumi na ngapi? 16. Tutajua mapigo saba yatafanywa aje. Sasa nikianzia, nitaanza na Danieli 12, maana Danieli 12 na Ufunuo 16 ni kama zinapelekana, maana huo wakati wa taabu na hapa sasa hii inaendana na Danieli 12 mstari wa kwanza na Ufunuo 17. Sasa na Ufunuo 14 pia 16 hapa. Sasa wacha leo tuanzie hapo, halafu tutaenda kwa hizi siku tatu zimebaki, tutakuwa tumeguzia hiyo Danieli 12, maana hata hatujaguza 11, hatujaguza Ufunuo. Ukitaka ujue Uislamu umechipuka kwa nini, ni Ufunuo, kuanzia Ufunuo 8, 9 na 10 na 11, maana huo unabii wa Waislamu kwa hapo na walitokea kwa ajili ya makusudi, maana huo ndio umeangusha hapa, ndio umeweka upapa jeraha. Sasa ni utabiri ambao ulitabiriwa hapo. Sasa wacha kabla sijaanza, wacha niweze kuomba alafu ndio tuanze. Acha nipige magoti. Baba yetu mfalme wa muumba mbingu na nchi, twaja mbele zako tukisema ni asante. Imekupendeza jioni ya leo tuwe mahala hapa kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya neema yako, ili watu wako tuweze kuwapea neno lako, ili tuweze kubarikiwa pamoja na tuweze kuyafata na kuyafahamu mambo ambayo yako mbele yetu, ambayo yanataka kutokea na kukumba ulimwengu. Baba yetu unasema tukae tukiwa tayari na tukae tukijielewa, maana siku hiyo isije ikatupata kama mwivi, maana walio kwenye giza ndio siku hiyo itakawapata kama mwivi. Jehova ajabu, umetupa matukio ya kuangalia hata siku hiyo. Sifa na utukufu kurudie, maana ni Jehova. Kanipe maneno ya kunena na Biblia, ukanikumbushe maandiko yatakayotumia mahali hapa, kwa sababu ndio mwenye uwezo, mwenye nguvu. Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia na kunena nami. Nimeomba kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sasa wacha tuanze na kabla ya kwenda Danieli, wacha tuanze na Waefeso. Waefeso 3. Waefeso 3 kabla ya kuanza na kuingia Danieli. Wacha tuende Waefeso 3.
Efeso 3
9.
Yeah.
Sasa nikipima ni mbali, kuja hapa kununua dawa, kuna mgonjwa nyumbani nataka kuamua tarehe 11.
Okay. Okay.
Sasa
Sawa sawa. Sawa.
siku moja nitatangulia kuja kusoma.
Sawa sawa.
Thank you, thank you very much.
Haya. Nenda 9:3-9.
Waefeso 3,
Ama uanze na Waefeso 4:9-3. Waefeso 4:3 ndio tutarudi pale 9 Mpaka 6.
Waefeso 4:3. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
katika kifungo cha amani,
katika kifungu cha imani.
mwili mmoja,
Sasa mwili mmoja,
roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu.
roho mmoja. Sasa inafaa uelewe mwili ni nini, maana inasema mwili mmoja. Inafaa uelewe roho moja ni nini, alafu tumeitwa katika tumaini moja. Tumaini moja ni nini? Endelea tuone.
Bwana mmoja,
Bwana mmoja, inafaa ujue Bwana mmoja huyo ni nani? Bwana mmoja huyo ni Yesu, maana hatuna Yesu wawili. Ukiwa na Yesu mwingine huyo ni Yesu bandia. Sasa Bwana mmoja ambaye ni Yesu,
imani moja,
imani inafaa kuwa moja dunia mzima.
mzima
Kile Yesu aliamini ama alifundisha ndicho tunafaa kufuata dunia mzima.
mzima.
Soma.
Aya, ubatizo mmoja
Sasa ubatizo mmoja, hapa ndio kunakuwa na shida. Ubatizo mmoja.
mmoja,
Sasa inafaa ujue Yesu alibatizwa aje. Yesu alibatizwa kwa maji mengi, na amesema huo ndio ukionyesho ama huo ndio inafaa tufanye, maana hivyo ndio inatupasa tufanye.
mengi bila fanye.
Kwa hivyo ni ubatizo mmoja, si ndio? Haya, sasa ikipatikana umebatizwa ubatizo ambao Yesu hakubatizwa, wewe uko nje, uko nje, hauko naye, hauko na imani ya Yesu wala hauko na imani ya mitume.
Hauko na imani ya Yesu.
Safi, twende
Haya, Mungu mmoja.
sasa. Mungu mmoja. Kama wewe uko na miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wewe hapo uko kando. Wewe hauko kwa imani ya Yesu, hauko kwa mwili wa Yesu, hauko kwa imani ya Yesu, uko kwa imani yako tofauti. Sasa nenda ile 3. Nenda 3 sasa, 3 kuanzia 9, si ndio?
3:9 nasema hivi:
3:9. Iseme.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote imesitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
Aha. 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 Hebu nenda 5:22 tuone. Kuna kitu nilikuwa natafuta hapo.
5:21 22.
22. Yeah. Hebu soma tuone.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Sasa maana kuna andiko nilikuwa natafuta imepotea, lakini ni sawa tu, inasema maana Kristo ndio mwili, ndio mwili alafu ndio kichwa cha kanisa.
Yasemaje? Oh, hiyo Wakolosai
Ni Wakolosai 1 ngapi?
18.
1:18. Safi. Hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Wakolosai
Wakolosai 1:18.
1:15.
15 tuende.
Naye ni mfano wa Mungu anavyoonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Hapana, nilikuwa nataka 18.
18, 18. 1:18.
Ya.
Naye ni kichwa cha kanisa,
Basi sasa Kristo ndio kichwa cha kanisa,
naye ni kichwa cha mwili,
naye ni kichwa cha mwili, kumaanisha huyo mwili mmoja ni Kristo mwenyewe, na yeye ndio kichwa cha kanisa.
yaani cha kanisa.
Sasa kichwa cha kanisa. Sasa usipokuwa,
Naye ni mwanzo wa kuzaliwa kwake.
sasa unaona, sasa usipokuwa katika mwili wa Kristo, wewe uko kando.
Kando.
Sasa twende Danieli 12 tuanzie 1. Twende Danieli 12 kuanzia 1.
Danieli 12 kuanzia 1.
Safi.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Sasa wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu.
jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Sasa huo ni wakati gani ambaye Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye mbele, yani upande wa wana wa watu wake?
upande wa wana
Maana ukisikia Mikaeli ni Yesu mwenyewe. Sasa yeye atasimama wakati wa mateso, wakati wa sheria ya Jumapili kishawekwa New World Order, maana kutakuwa na mateso, watu wa Mungu watakapoteswa, kulazimishiwa nini? Kulazimishiwa hapa. Sasa tutakuja kuona hapo mbele ama hapo kesho ama hiyo siku ingine, maana watakuja kulazimishiwa alama ya upapa, na mwenye kulazimisha ni Amerika. Sasa watakapotia pumzi, yani watakapotia pumzi sanamu ya mnyama inene, sanamu ya mnyama ni W, yani ni Waprotestanti ama umoja wa makanisa WCC Ecumenical. Sasa watakapoweka sheria hiyo sanamu ianze kunena, yani wapewe nguvu, hiyo mateso itakapoanza, na itakuja na New World Order. Sasa watu wa Mungu watakuwa wanateswa. Wakati watakuwa wanateswa, ndio Yesu mwenyewe atafanya nini? Sasa na mapigo saba yanafunguliwa. Sasa tutafika hapo kesho, maana ya mapigo saba. Maana mapigo saba yakifunguliwa ni sasa watu wa Mungu watakuwa wanaanza kuteswa, na Mungu naye anaachilia mapigo saba kwa watu watakaokuwa wamepokea alama. Unajua saa hizi hakuna mtu amepokea saa hizi bado, lakini alama yao ni Jumapili. Sasa wakati watakapolazimisha wewe kuipokea kwa lazima, ndio utakuwa umepokea alama yake. Sasa ole wake utakayetii mamlaka ya wanadamu kuliko kutii mamlaka ya Mungu, maana hayo mapigo saba sasa yatakuwa juu yako. Haya, endelea kusoma tuone. Sasa baada ya hayo mapigo ndio Yesu atakaposimama, na akasimama, maana saa hizi yuko hapa. Saa hizi Yesu yuko hapa patakatifu pa watakatifu mno, ndiye anatuombea. Akishatoka hapa, maana yuko hapa patakatifu pa patakatifu mno. Sasa hayo mapigo yakianza, ama wakishaweka hii sheria, hayo mapigo yakianza, Yesu anatoka hapa, hakuna mtu tena kuingia katika hiyo hekalu wala kufanya nini. Sasa ni moshi ama maombi ya watakatifu utakuwa imepulizwa pale, ni moshi utakuwa unafanya nini? Moshi utakuwa katika hiyo hekalu ya mbinguni, na Yesu anafanya nini? Anateremka. Hakuna mtu atakayeingia pale ndani wala kutoka. Sasa baada ya hayo ndio anakuja, maana itakuwa sasa kipindi cha neema kimeisha duniani. Sasa ni mapigo kuteremka, mapigo ya hasira ya Mungu. Hebu teremka, endelea kusoma.
Na kutakuwa na wakati wa taabu,
Na kutakuwa na wakati wa taabu.
mfano wake haujaonekana tangu ilipoanza kuwa taifa hata wakati huo.
Soma.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Sasa simama hapo. Sasa unaona wakati huo watu wa Mungu wataokolewa, wale watakuwa wameandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa unajua watu wanasema ati haje tutaenda kufanyia nini kesi mbinguni, ati oh tutaenda kujajiwa mbinguni. Hakuna, maana Yesu akikuja anakuja kulipa. Saa hizi ni hukumu ya wafu inaendelea, na ilianza 1844 hukumu ya wafu. Sasa baada ya hapo, baada ya kuwekwa hii sheria ya Jumapili, ndio hukumu ya watu walio hai itaanza. Yesu akirudi anakuja kulipa kila mtu ujira wake. Ndio nasikia walio katika Kristo watanyakuliwa, wale wengine watakuwa wamewatenda mabaya watabaki hapa. Sasa watu wa Mungu watanyakuliwa wakati huo. Soma
Tena wengi hao walalao katika mavumbini ya nchi wataamuka,
ya tena, hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, yaani hao ni wafu waliolala, maana Biblia inaita kufa, inaita kulala. Sasa wao wengi safi.
wengine wapate uzima wa milele,
Si unaona hapo ni grupu mbili. Sasa wengine wapate uzima wa milele
na wengine aibu na kudharauliwa milele.
na wengine aibu na kudharauliwa milele. Soma.
Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga,
Sasa sikiza, wale walio na hekima watang'aa kama nini? Mwanga.
mwangaza wa anga, Na hao waongozao wengi kutenda haki
Safi. Sasa na wao wanaoongoza wengi kutenda haki.
watang'aa kama nyota milele na milele.
Sasa kuna watu wana hekima ya kuwafunza hizi, kuna watu hawana hii, maana hata mchungaji wako sidhani kama anaelewa hii, na ameenda teolojia, ako na degree, lakini ukimweleza akuje hapa akuelezee hii, hata kuelezea, atakwambia hii tutasomea mbinguni, hawezi kukuelezea. Sasa hana hekima ya Mungu, ako na hekima ya dunia hii ambaye ameenda kusoma teolojia. Sasa hawezi jua hii na hawezi elewa. Sasa wale wenye hekima wa kuwafunza watu watang'aa kama nini?
Nyota.
Nyota. Tuende, maana ya nyota ni malaika. Tuende
Lakini wewe e Danieli,
sasa. Lakini wewe Danieli, maana Danieli kuna kitu hakuelewa, akataka aambiwe na Mungu.
yafunga maneno hayo,
Sasa akaambiwa aje yafunge maneno hayo.
ukatie muhuri kitabu
Sasa kuna sehemu ya kitabu cha Danieli ambayo hata mwenyewe hakuelewa, na ni sehemu hii. Hii ndio Danieli hakuelewa hapa, akaambiwa atie muhuri kitabu hicho, akifunge kitabu hicho. Haya, sema, soma.
kitabu hicho
Ehe.
hata wakati wa mwisho.
Sasa akaambiwa afunike akitia muhuri hata ni wakati wa mwisho, maana hakuelewa hapa. Kuna hesabu ilikuwa imepeanwa hapa, sasa Danieli hakuelewa hapo. Twende
Hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
hata wakati wa mwisho. Safi. Sasa wengi wataenda huko na huko na maarifa yataongezeka. Sasa wakati wa mwisho ilikuwa ni wakati wa mwisho gani? Wakati wa mwisho wa upapa, maana wakati wa mwisho wa Dark Ages, wakati wa giza. Sasa hapa ndipo hakuelewa na akaambiwa yafunike mpaka wakati wa mwisho. Soma.
Mpaka maarifa yataongezeka.
Ndio unaona saa hizi maarifa yameongezeka, theolojia nini, sayansi, alafu kuna kitu imekuja inaitwa AI. Sasa hizi robot wameleta hizi. Unaona saa hizi watu wanalia ati hakuna kazi. Ngojea tu, ngojea ziendelee kusambaa maana itabiriwa. Sasa hii AI, hizi robot ndio zimekuja kumalizia watu kazi. Maana sasa watu watakosa kazi, wanaenda kukosa kazi. Maana ile kazi wewe unafanya, hiyo robot ndio inafanya, hiyo AI ndio inafanya. Kuserve, kuleta chakula nini, na wanasema iko better kuliko mwanadamu. Sasa shetani anataka kuonyesha ni ujuzi, yani kama angekuwa na uwezo wa kuumba mtu, kungekuwa na tabu, na hiyo ndio Mungu hakuruhusu ifanyike. Haya, endelea kusoma.
Haya, ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande huu wa pili.
Safi. Safi. Safi.
Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani
Ya. Soma.
aliyekuwa na juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi
Sasa ile Danieli ya kuelewa ilikuwa hapa. Akauliza, je, itakuwa ni muda wa miaka mingapi? Maana ni Yesu na nani? Ni na malaika Gabrieli ndio walikuwa wamesimama wanaongea. Sasa akauliza, je, itakuwa muda wa miaka mingapi? Maana hii hesabu ndio Danieli hakuelewa hapa. Soma.
hata mwisho wa mambo hayo ya ajabu?
Sasa mambo haya ya ajabu, maana mambo haya ambayo Warumi walikuwa wanatesa watu. Sasa Danieli anauliza Mikaeli ama anauliza Yesu, maana ni Mikaeli walikuwa na Yesu. Akamuuliza, je, mwisho wa mambo hayo yatakuwa hata lini? Ni miaka mingapi? Haya, soma.
Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani
Sasa Danieli akasikia Yesu, maana Yesu ndiye amevikwa nguo za kitani. Akamsikia yule mtu ambaye amevikwa nguo za kitani. Soma.
aliyekuwa na Aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume
Safi. Sasa Yesu akainua mkono wake wa kuume
na mkono wake wa kushoto
na mkono wake wa kushoto.
kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele,
Safi. Kwa hivyo Yesu akaapa kwa yule aliye hai milele na milele.
ya kwamba itakuwa wakati wa ya kwamba itakuwa wakati, itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Safi. Safi. Kwa hivyo hizi ni hesabu ambayo alikuwa anaonyesha, itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Wakati ni mwaka, nyakati mbili ni miaka miwili na nusu. Sasa hii ndio hesabu Danieli hakukuwa anaelewa, akaambiwa afunike mpaka siku za mwisho. Sasa unaweza soma hapo ukasema, si unaona ilifunikwa, wasema mpaka siku za mwisho. Sasa hapo ilikuja kufunguliwa na Yesu mwenyewe. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 10, Ufunuo 10. Maana ilikuja ikafunguliwa, ndio unaona tunaisoma na tunaifanya hesabu tunaielewa. Ufunuo 10
Kumi ngapi?
anzia 1.
No, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni,
Sasa Danieli aliambiwa afunike hicho kitabu, maana ni sehemu ya kitabu chake afunike. Sasa hapa Yohana wa Patmo anasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu
akishuka kutoka mbinguni,
akishuka kutoka mbinguni.
amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake,
Safi. Kwa hivyo Yesu amevikwa nini? Jua na upinde wa mvua, yani rainbow hii. Haya, twende.
na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake alikuwa kama jua,
Safi. Sasa na uso wake ulikuwa unang'ara kama jua.
na miguu yake kama nguzo la moto.
Safi.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Sasa huyo malaika alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, ama Yesu alikuja, Yohana alimuona na kitabu mkononi mwake, kitabu kimefunguliwa. Sasa kitabu kile Danieli aliambiwa afunike, ndio kimefunguliwa. Sasa soma.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari
Maana Danieli alikuwa katika ufalme huu na ufalme huu. Sasa hapa hakukuwa, ndio maana huyu anakuja kumalizia kazi Yohana wa Patmo. Sasa akaweka mguu wake.
na mguu wa kushoto juu ya nchi.
Soma.
Naye akalia kwa sauti kuu
Naye akalia kwa sauti
kama simba agurumaye. Inaongea hii.
Sasa hebu endelea.
Haya, tunaendelea. Akalia kwa sauti kuu kama simba agurumavyo,
Haya, akalia kwa sauti kama simba angurumavyo.
na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Sasa akalia, zile ngurumo saba zikatoa sauti yake zao.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika.
Sasa huyu Yohana wa Patmo, wakati hizo ngurumo zilikuwa zinalia, akakuwa tayari kuandika, aandike zile ngurumo zilikuwa zinasema nini, maana alikuwa anasikia zile ngurumo.
Haya, sema.
Nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sasa Yohana akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
yatie muhuri maneno haya
kwa hivyo ayatie muhuri maneno hayo.
iliyonenwa na hizo ngurumo saba,
Kwa hivyo hizo ngurumo, wakati Yesu alikuwa na nguruma, ni unabii alikuwa anatoa, na sasa huyu alikuwa tayari kuandika, akaambiwa usiandike, wewe atie muhuri, usiandike.
usiandike. Na yule malaika niliyemuona akasimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni,
Sasa soma, twende.
akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele,
Imefika ngapi? Soma.
hata milele na milele, aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, na kwamba hapakuwa na wakati baada ya hayo.
Safi. Sasa baada ya hizo ngurumo hapatakuwa na wakati tena, maana watu wanasema bado kuna miaka zingine, maana waliambiwa huu ujumbe afunike mpaka wakati wa mwisho. Na sasa huu ujumbe ambayo tena umekuja umefunuliwa na Yohana ama Yesu ameufunua, ameambiwa aje baada ya huu hakuna muda tena, hakuna wakati tena, maana ndio wakati wa mwisho, hakuna wakati mwingine tena. Soma.
Nilipokuwa katika siku za sauti za malaika wa saba
Sasa hiyo sauti tena itasikiwa ule malaika wa saba atakapokuwa anafanya nini? Ako tayari kupiga nini?
atakapokuwa tayari kupiga baragumu,
Sasa huyo malaika wa saba, wale wa kupiga mapigo saba, atakapokuwa tayari kupiga nini? Baragumu. Twende.
hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
Sasa hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, maana baada ya yule malaika wa saba atakuwa anataka kupiga nini? Baragumu. Maana ile sauti ni sauti ile Yesu alitoa akiwa pale msalabani akisema imekwisha, imekwisha. Maana watu hawakuelewa, wakasema anaita nani? Anaita Eliya, maana anaitwa nani? Na ndio ile ile sauti Yesu alitoa, alilia kwa sauti akifanya nini? Akimwita Lazaro pale atoke wapi? Kaburini. Maana hiyo sauti ndio itakayofufua nini? Wafu wale watakatifu. Atakapolia tena hiyo sauti, maana wanasema malaika anasema aje? Hiyo sauti hautaisikia tena hadi malaika ule wangapi? Wa saba atakuwa ako tayari kufanya nini? Kupiga nini?
Baragumu,
Baragumu. Na sasa hiyo maana kuna special resurrection, kuna nini? Ufufuo wa spesheli. Sasa hiyo sauti itakapopiga ndipo nini? Ufufuo spesheli wa wale nini? Watakatifu watakaposikia na wanafufuka. Haya, tuende.
kama ilivyohubiriwa watumishi wake hao manabii.
Safi,
Na sauti ile niliposikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitoe kile kitabu kilichofunguliwa
safi, safi. Sasa akaambiwa, sauti ikamwambia, akasikia sauti ikisema, enenda ukachukue kile kitabu kilichofunguliwa
katika mkono wake malaika
Sasa Yohana aenda akachukue kile kitabu kilichofunguliwa kilicho mkononi mwa yule malaika. Tuende.
aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi.
Safi.
Nikamuendea malaika yule akaniambia
Sasa Yohana wa Patmo akaendea malaika yule ama akaendea Yesu akamwambia aje.
kwamba nipe kile kitabu kidogo.
Sasa Yohana wa Patmo akaenda kwa Yesu akamwambia ampe hicho kitabu kidogo.
Akamwambia akakitoa kile, akamwambia
Safi.
kitoe kile,
Sasa akamwambia kitoe kile kitabu, kitoe kile.
kitoe kile, yani ya kile, yani ya kile,
Yaani achukue kile kitabu akile, yaani achukue kile kitabu akile.
nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako.
Sasa hiki kitabu cha Ufunuo ni kichungu. Sasa kitakuwa kichungu tumboni mwako.
Oh, ndio wengine wasikia kama wanaingiliwa.
Ndio sasa wahubiri wengi hawezi wakataka kusoma kitabu cha Ufunuo, maana kimeandikwa hicho kitabu ni kichungu tumbo.
Tumboni.
Tumboni, yani kinakaa kana kwamba kinaingilia watu.
Sasa kinakaa ni kama kinaingilia watu, ndio maana hiyo. Sasa ni kichungu. Hata malaika mwenyewe anamwambia kitabu hiki, wakati nani anasema kitabu hicho ni kichungu, si ndio? Kitakuwa kichungu wapi?
Tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali,
Tumboni. Aendelea. Na ndio unaona sisi tukinena ni kitamu tu kama asa, lakini sasa wale wanayekisikiza wanakuwa ni uchungu, kinakuwa ni uchungu sana, kinakuwa kichu.
kama
Sasa Mungu anaona hayo mateso yatatupata wapi? Maana ndio mateso yatapata yule mtu amekubali kuabudu nini? Upapa. Yule mtu atakubali kuabudu nini? Sunday law by, yani kuabudu Jumapili kwa sheria. Sasa hayo mapigo ndio yatampata, lakini kama hautakubali hiyo, maana maandiko yanasema Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema watu wake watoke huko, si ndio? Watu wa Mungu watoke huko, maana sasa yule atakayekatalia huko ndiye atapigwa na hayo mapigo, na ndio kinakuwa kichu. Ndio hiki kitabu cha Ufunuo kinakuwa kichungu kwa tumbo, si ati unakula kinakuwa kichungu, maana ni kichungu, watu wataki kukisikia.
Ni ujumbe.
Ni ujumbe mchungu. Maana ujumbe wa Ufunuo na Danieli ni ujumbe mchungu sana. Sasa watu hawaupendi, ndio maana yake. Tuende.
Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wake wa malaika,
Sasa Yohana wa Patmo akachukua kitabu cha Ufunuo katika mkono wa nani? Mkono wa Yesu. Tuende.
nikakila,
Akakila kitabu.
nacho kikawa kitamu katika kama asali kinywani mwangu.
Sasa kitabu hicho kikakuwa kitamu sana kama asali mdomoni mwa nani? Kinywani mwa Yohana wa Patmo. Haya, tuende.
Na nilipokisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu.
Safi. Sasa wakati alikula kile kitabu cha Ufunuo, si ati amechukua kitabu akakula, maana ni kukisoma na kukielewa. Sasa wakati alipofanya hivyo kikakuwa kichungu sana wapi? Kwa tumbo, lakini ni kitamu sana alipokuwa anafanya nini?
Anakila.
Sasa wakati anakitafsiri ama wakati anakisoma ni kitamu sana, lakini sasa baadaye ni kitabu kichungu, maana ni kichungu kwa watu. Tuende.
Akaniambia, imetupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi
Sema. Kumbe baada ya hapo, baada ya kula kile kitabu, imetupasa kutoa unabii kwa nini? Kwa mataifa, si ndio?
na hata wafalme
Na hata wafalme. Kwa hivyo hata wafalme inafaa wahubiriwe hii, wajue wako wapi na wajue wanasavu nani, wajue wanasavu nani, wanatumikia nani. Tuende
na watu wote.
na watu wote. Ndio maana tuko hapa tunahubiria watu wote waelewe ama wasikie, maana sisi tunanawa sasa. Ya hapa tunaosha mkono, maana damu ya hapa ya watu hapa hatutaitishwa. Sasa sisi tunanawa, maana tunawahubiri. Sasa mwenye kusikia afanye nini mchungaji?
Amini,
Asikie, aamini. Na mwenye atahukumiwa.
akikataa ahukumiwe.
Haya, umefika ngapi mtumishi?
Imeisha.
Imeisha. Sasa pale Danieli tuliachia ngapi?
Danieli ile 12.
Yeah. Ama fanya hivi. Nenda, si unaona hii? Hii inakuja na maana hii haikuji tu vile unafikiria hapa, inakuja na digital ID, inakuja na biashara, yani inakuja na uchumi, inakuja na kila kitu hapa. Sasa nenda Mwanzo 47:13. Mwanzo 47:13. Maana New World Order inakuja na kila kitu. Ndio unaona sasa hii tunajengewa affordable house. Affordable house tunajengewa, tunaambiwa nini? Digital ID. Hamjui digital ID zinakuja na nini? Maana ziko hapo. Sasa labda hizo pesa unaona saa hizi unatembea nazo saa hizi ni muda kidogo tu, ni muda kidogo tu kwa na hizo pesa kwa mkono. Maana digital ID kikuja sasa ikuwe ni mandatory, hautashika hizo pesa kwa mkono wala hautaona pesa kwa mkono, hautaziona. Sasa ndio watakuwa na uwezo wa kucontrol. Maana digital ID ni system ya 66. Digital ID 666. Maana wakati itakuwa ni mandatory kutumia hiyo nini, lazima mtu awe na digital ID na smartphone na bank account. Sasa hizo pesa ndio utakuwa unakontroliwa vizuri, na zile utatakiwa kutoa ndio utatoa. Sasa hebu soma Mwanzo 47:13.
Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote,
Sasa wala hapakukuwa na chakula katika nchi yote,
kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana,
kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana.
hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani.
Sasa sikiza, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani, maana Misri inafananishwa na hii dunia. Alafu sasa kulikuwa na wana wa Kanaani, yani ni Waisraeli. Na ujue kuna kitu watu huwa hawaelewi. Unajua kuna Mwibrania na Mwisraeli na Myahudi. Sasa inafaa ujue hawa watu tatu ama hivi vitu tatu inasimamia nini? Mwibrania ni umbrella yote, alafu Mwisraeli ni watoto wa nani? Wa Yakobo. Alafu Yuda ama juu ni nani? Ni Yuda. Haya, sasa palikuwa na njaa katika Kanaani na Misri, si ndio?
Zikataabika kwa sababu ya njaa.
Sasa Misri na Kanaani wakataabika kwa sababu ya njaa. Na unajua Kanaani ni watoto wa Yakobo, ama ni Yakobo alikuwa ameenda Misri na familia yake, si ndio? Yusufu alichukua ndugu zake na baba yake wakaenda Misri. Sasa wakazaana huko na wakakuwa huko, na ndio huko walikaa miaka 430. Ndio wa Musa akawatoa huko, Mungu kutumia Musa akawatoa huko. Sasa kulikuwa na njaa Kanaani na Misri. Soma.
Yusufu akakusanya fedha zote
Sasa Yusufu akakusanya fedha zote.
zilizoonekana katika nchi ya Misri
Sasa fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri
na katika nchi ya Kanaani
na katika nchi ya Kanaani. Sasa ndio uelewe hapa. Sasa digital ID inakuja kukusanya fedha zote zile uko nazo na wanapeleka wapi? Pesa zote zinarudi Rome, maana pesa zote ni zao. Sasa pesa zote zinakusanywa saa hii na mwenye kukusanya ni Trump. Trump ndio mwenye kukusanya, anaitwa cryptocurrency. Sasa zote zinakusanywa, zikishakusanywa zinapelekwa huko, maana Yusufu alikusanya akapeleka wapi?
kwa nafaka alizozinunua.
Safi.
Yusufu akazilete zile fedha nyumbani mwa Farao.
Kumbe Yusufu baada ya kukusanya fedha zote kwa Wakanaani na kwa Misri, alipeleka kwa Farao. Alipelekea Farao pesa zote zile walikuwa wamechukua kwa wanyama, kwa mifugo, kwa nini? Akazipelekea Farao. Soma.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri
Sasa fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri, lakini ya Kizungu inasema zilipo fail.
na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote alimjia Yusufu
Sasa Wamisri wote walimjia Yusufu baada ya kukusanywa fedha zote. Alafu wakamwendea Yusufu wakasema nini?
wakisema, sisi tupe sisi chakula kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Aseme sasa Wamisri wakamwendea Yusufu wakamwambia wawape chakula, kwa nini wafe na njaa? Alafu Yusufu aliwajibu aje?
Mbele ya macho yako, maana mafedha zetu zimekwisha.
Safi. Sasa fedha zimekwisha, hawana fedha. Na ukumbuke ni nani? Ni Yusufu ndiye amekusanya fedha zote akapelekea nani? Akapelekea Farao. Sasa wakakuwa hawana pesa, njaa ikaingia, wakaenda kwa nani? Kwa Yusufu kumwambia hatuna pesa, na tunataka nini? Na tunakufa njaa, utupe nini? Utupe chakula. Aendelea.
Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu.
Sasa Yusufu akasema wampelekee nini? Wanyama, naye atawapa chakula. Sasa ukiapply hiyo andiko kwa sasa utaiapply aje? Maana saa hizi utaapply aje wewe kupeleka ng'ombe yako ama si ni ushuru? Maana wakati watakapoweka sheria ama hiyo sheria ilikuwa inawekwa pale, na unajua itarudi tu bado.
Yaani wanyama wote watolewe ushuru. Sasa wewe kama hautakuwa na huo ushuru, unajua hiyo ng'ombe, hiyo kuku sio yako, itachukuliwa. Ndio hivyo maandiko yanasomwa. Sasa wakati itachukuliwa, yote itakuwa mali ya Farao, yote itakuwa mali ya serikali, mali ya serikali. Haya, soma,
Baada ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha.
soma.
Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu.
Sasa wakapeleka wanyama hao kwa Yusufu.
Yusufu akawapa chakula badala ya farasi
Sasa akawapa chakula badala ya farasi. Endelea,
na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule.
twende. Safi. Kwa hivyo watu wakapelekea Yusufu wanyama wao wote, akawapatia tu chakula kwa mwaka mmoja. Haya, endelea kusoma.
Na mwaka ule ulipokwisha wakamjia mwaka wa pili,
Sasa wakati chakula ama mwaka uliisha, chakula kimeisha, ng'ombe zimeisha, wakamwendea tena mwaka wa pili, hawana wanyama wa kupelekea tena nani? Yusufu, ili awape chakula. Haya, endelea.
wakamwambia, hatukufichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha
Sasa wakamwambia Yusufu, hatukufichi tena bwana wetu, fedha zetu zimefanya nini?
na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu.
Ni mali yako, mali ya Farao. Sasa ng'ombe, wanyama wote ni mali ya Farao. Haya, tuende.
Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi yetu.
Tuende. Sasa wakakuwa hawana kitu kingine tena cha kuuzia Yusufu ama cha kupatia Yusufu awape chakula. Wakaona ni heri wajiuze mili yao ili wasiweze kufa, wapewe chakula. Haya, endelea.
Kwa nini tufe mbele ya macho yako, sisi na nchi yetu?
Safi. Twende.
Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula.
Sasa Yusufu akanunua wa Misri kwa nini? Yaani miili yao, kwa sababu awape chakula.
Chakula.
Kufikia hapo, umesikia Wakanaani kama wameendea Yusufu wanataka chakula?
Hapana.
Umesikia kama Wakanaani wameendea Yusufu wanataka pesa?
Hapana.
Lakini pesa zimechukuliwa kwa Wakanaani na Wamisri, si ndio? Sasa ni Wamisri peke yao wanaenda kwa nani? Kwa Yusufu. Maana watu wa Mungu wanakuwa na, yani wanakuwa na kujua, wanakuwa na uelewa. Maana mahali ama vile maandiko yanasema, wanaenda nao na wanaelewa nyakati ya taabu. Sasa wanakuwa tayari na Mungu, kwa sababu ni Mungu anafuata ama ni Mungu anakuwa ametii. Sasa Mungu anawaelekeza kufanya yale yanahitajika. Sasa endelea kusoma.
Kwa nini tufe mbele ya hapo nimesoma.
Ya.
Na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao.
Sasa watu wakasema wanunuliwe, watakuwa nini? Watumwa wa Farao. Haya, endelea kusoma.
Kisha utupe mbegu tuishi tusife.
Sasa ndio mbegu watu wanapewa ya 1 acre, 1 acre fund. Sasa kuna nini iko hapa, mswada kwa ulipelekwa kwa serikali, yani Kenya ni gazeti iko hapa. Sasa niliwaambia kama hautapewa mbegu na serikali hautafanya nini? Hautaweza kulima. Kama hautapewa mbegu na serikali hautalima, na kitambo upewe ama ulime shamba yako ni lazima utakuwa upeane kwa serikali 120,000 ndipo uweze kufanya nini? Ndipo uweze kulima. Na yule atapatikana amenunua chakula ama matunda ama mboga ambaye haijapewa ruhusa na serikali na horticulture, wewe ni jela na mwenye kukuuzia iko hapa. Sasa wakapeana nini? Wakapewa mbegu, ndio wanapewa mbegu hata leo hivi. Sio kitu imeanza saa hii, ni kitu imeanza kitambo, ni kitu imeanza kitambo. Sasa kama usomangi Biblia utaona tu ni kitu cha kawaida. Aendelea kusoma.
Tuishi Wala tusife kwa nchi yetu isipotee.
Sasa wapewe mbegu na nini ili nchi yao isiweze kufanya nini?
Kupotea nao wasife.
Kupotea. Endelea.
Basi Yusufu akawanunulia Farao
Sasa Yusufu akanunulia Farao.
na nchi yote ya Misri, maana Wamisri
Safi. Endelea.
waliuliza kitu kila mtu shamba lake waliuza walinunua kwa maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake
Soma. Sasa Wamisri waliuza, kila mtu aliuza shamba lake kwa sababu ya njaa.
kwa sababu ya njaa.
Sasa wakati unakuja ambao unasikia wakati wa taabu, kila mtu atafanya nini? Kila mtu atauza ama atapeana. Maana hii sheria wakati wanaweka ama wanaweka ushuru katika nini? Katika wanyama, hiyo ndio maana hapo ndio utasarenda mali yako na upeane wapi? Na upeane kwa serikali. Sasa sijui nani ako tayari anaweza kutusomea hii, ndio wasiseme tunajisomea. Haya, sasa kama hautapeana hii, kama hautakuwa na hii, hautaweza kulima wala unaweza soma, unaweza kuja isome. Sasa kama mtu hata nini hii, kama mtu hatakuwa na hii cheti, haezi fanya nini? Hautauza hapa matunda wala mboga wala nini, maana utakapokuwa anauza utawekwa ndani, utafungwa. Hii ni ya serikali na ni Kenyan Gazette, iko kwa Kenyan Gazette hii. Sasa hautaruhusiwa kulima wala kupanda kama hujapewa na horticulture, na ulipe 120,000 ndio ufanye nini? Ndio uweze kuwa through na ufanyiwe shamba lako lichunguzwe, mchanga uchunguzwe, maji, kila kitu kikwe through, ndio uweze kufanya nini? Ndio uweze kulima. Aendelea kusoma.
Akawahamisha hao watu
Sasa akahamisha wale watu.
akawaweka katika miji.
Sasa hebu rudia hapo mtumishi, ati akahamisha watu akawapeleka wapi?
Akawahamisha hao watu akawaweka katika miji.
Sasa sasa hizi wanahamisha watu wakiwapeleka kwa mji. Hata Oparanya juzi amesema wewe usilie tu ati shamba la baba yako sijui shamba ya nini. Hapana, hizo shamba mpatie serikali ifanye nini? Ilime chakula. Nyinyi mnajengewa wapi? Affordable house wapi? Town.
Town, watu watoke mashambani waende town.
Sasa watu watoke mashambani waende town. Sasa ni kama wewe usomangi Biblia ndio utaona tu kila kiko sawa, lakini yote imerekodiwa kwa Biblia pale. Akawatoa mashambani akawapeleka mijini, affordable house.
Miji
Endelea kusoma.
tangu upande wa Misri hata upande huu,
Aha, endelea. Safi.
ila nchi ya makuhani
Sasa nchi ya makuhani wa Farao, maana haikununuliwa, maana makuhani wa Farao si ndio wale walikuwa wanahubiri uongo.
haikununuliwa,
Sasa Farao aliwalinda wale makuhani wake wa uongo. Sasa hakununua nchi yake wala hakufanya nini nchi yao. Soma.
ila nchi ya makuhani haikununuliwa, maana makuhani walikuwa na posho yao
Sasa makuhani walikuwa na posho yao.
kutoka kwa Farao.
Sasa Farao alikuwa anapatia makuhani wake nini? Haya, sasa wacha nisome hii karatasi, wacha nisome hii. Ni Kenyan Gazette na hii ni mswada. Hii inasema hivi: Horticultural Crops Authority Bill number Bill 2024 inasema hivi: you required to apply a license to grow fruits and vegetables. The license will cost you 10,000 from NEMA. Number one. Haya. Number two, you also required to pay 2,500 for soil test, for soil test and 4,700 for water test and analysis. Haya, ingine, you supposed to also pay 5,000 for certifications. Haya, you must also require certificate License from the Pest Control Board at just 60,000. Hiyo ni 60,000. Haya, you risk a jail term for buying mboga from unlicensed farmer. Farmer, you undergo first and training for 2 years. Na lazima kwanza tena mkulima uende usomeshwe miaka 2 ndio uweze kupewa license, na utakuwa umelipa 120,000 ndio tena ufunzwe jinsi ya kulima ndio uweze kufanya nini? Kupewa leseni ya kulima. Haya, for the farmer to undergo first aid training for 2 years and kit at 15K. Sasa pia hiyo license ama hiyo kufunzwa utalipa 15,000 ya kufanya nini? Ya kuendea kujifunza ama kusomeshwa jinsi ya kulima na jinsi ya kupanda. Sasa yote inakuja 120,000. Sasa yule atapatikana ameuza ama ananunua ama anauza ama ananunua chakula, matunda, mboga, nini ambaye hajapewa license kutoka kwa Neema, wewe ni ndani. Hiyo ni elfu mia moja na nini na ishirini. Hii ni mswada ilipelekwa bungeni na iko sasa, ndio maandiko yanasema pale na ndio inaendelea hivyo hivyo. Sasa hivi karibuni tu wakati utaanza kuzungushwa pale, ndio mbegu ni wao watatoa. Sasa ikiwa utapatikana kama unapanda ama unalima haujapewa kutoka hapa, wewe ni ndani. Sio maneno yetu, iko hapa. Unaweza enda hata nini ya serikali ukaitoa, na ndio vile Biblia inasema. Alafu niangalie time. Haya, naambiwa nimebaki na dakika 10. Endelea na hiyo andiko tu nimalizie nayo. Endelea na hiyo andiko tumalize nayo, maana kesho tutaingia sasa katika Ufunuo 12 na Ufunuo 7. Naona tutakuwa tunamalizia, tuende kwingine. Endelea tu mahali uko unasoma hapo.
Yusufu akawaambia
Yusufu akawaambia
watu, angalieni, nimewanunua leo.
Sasa Yusufu akaambia watu, nimewanunua leo. Kwa nini tusome pale? Maana Biblia imesema dunia imefananishwa na Misri, na pia yale mapigo 7 yatakayopigwa, maana yanapigwa mapigo yale yalipigwa tu Misri. Sasa mapigo yaliyopigwa Misri yalikuwa 10. Sasa mbona yapigwe 7? Maana matatu yalishapigwa. Sasa yamebaki mapigo 7. Sasa ndio maana tunasoma pale. Ndio unaona sasa hivi wanajengewa affordable house, ziko hapo kwa Biblia, mnatolewa na itakuja kuwa ni lazima. Haya, tuende.
Na Mhubiri 1:9 inasema yaliyekuweko yatakuweko, yaliyotendeka yatatendeka.
Yaliyo Safi, maana hakuna kitu kipya chini ya Haya, endelea.
mbingu. Nimenunua leo nyinyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao.
Safi. Kwa hivyo aliwanunua kuwa mali ya Farao, na ndio saa hizi, unajua saa hizi hao wote ni Trump ndiye anakusanya hizo kupelekea nani? Kurudishia papa. Maana Biblia inasema fedha zote ziko chini ya upapa, fedha zote, na hata wenyewe wanakubali, hata nini iko pale, quote yao iko pale, wanasema wako na dominion ya vitu vyote vinavyopatikana hapa duniani including mwanadamu. Sasa wanakubali vile maandiko yanasema, hawana shida nao, wanakubali tu, ni hivyo hivyo. Sasa Yusufu akanunua wakakuwa mali ya Farao, na ndio unaona saa hizi wafalme wote watainamia nani? Trump. Maana huko akishaweka hiyo sheria yake ama sheria yao, sasa mfalme hapa ama tuseme president akitaka pesa ni lazima aende amuinamie huko na apewe chart ama apewe timetable, kile atakachofanya ndivyo aweze kupewa nini? Pesa. Na pesa hautapata pesa kwa mfuko. Nawaambia saa hizi mtakuja kukumbuka baadaye, wakati digital ID itakuwa ni mandatory, pesa hautaiona kwa mkono. Na wanasema wenyewe, wanasema wanataka ikue haraka haraka kufikia 2028, ikue dunia mzima digital ID inafanya hakuna mtu kubeba pesa. Aendelea kusoma mtumishi, na nadhani dakika zangu zinaelekea kuisha.
Aya, itakuwa wakati wa mavuno,
Safi.
Mtampa Farao sehemu ya tano,
Sasa watampa Farao sehemu ya tano.
Na sehemu ya nne itakuwa yenu wenyewe.
Sasa Sehemu ya nne ni yao, alafu 5% wanampa Farao. Ndio unaona saa hizi ushuru ni lazima mtalipa, na ushuru ni lazima utalipiwa tena kwa juu sana, kwa machozi, kwa furaha ni lazima utalipa, maana ni kitu iko. Sasa wacha nimalizie, nianzie hiyo Ufunuo 12:6, maana tuweke msingi hapo tukianza. Twende 7, twende Ufunuo 7:1, tuweke msingi hapo, tutaanzia hapo kesho, alafu hiyo siku nyingine nimalizie na hapa, maana ni siku mbili imebaki. Ufunuo 7:1. Niweke tu msingi, kesho nitakuja kuchukulia hapo.
Ufunuo 7:1.
Ufunuo 7:1.
Baada ya hayo nikaona malaika mwingine amesimama katika Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika upande wa katika pembe nne za nchi,
Pepo. Sasa huu ujumbe unaosikia saa hii, kuna malaika bado wamezuia tu nini? Upepo usivume. Maana ya upepo ni vita. Maana palipo vita ujumbe hauwezi endelea ama huwezi hubiriwa. Sasa ukisikia malaika wanne wamezuia pepo nne za dunia, ni kuwa nini? Vita kwanza isivume, kwanza ujumbe uendelee. Aendelea.
wakizizuia pembe nne za nchi upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti yoyote,
Sasa hao malaika wanne wanazuia pepo zisivume juu ya bahari na bahari.
juu ya miti
Unajua bahari tulisema ni dunia, maana bahari inawakilisha dunia, alafu miti inawakilisha wacha Mungu. Hiyo ukisoma Zaburi utapata pale, wacha Mungu ndio wanafananishwa na miti.
miti.
Haya, tuende
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka katika mawio ya jua,
sasa. Akaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua.
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
Sasa mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, kuna malaika aliye na muhuri wa Mungu aliye hai.
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
Sasa akawapigia kelele wale malaika wanne waliopewa nini?
waliopewa kuidhuru nchi na bahari.
Sasa kuna malaika wanne waliopewa uwezo wa kudhuru hii nchi, yani wa kuharibu nchi na bahari. Sasa kuna malaika mmoja aliye na muhuri wa Mungu. Na sasa kesho ndio tutaanzia hapo tujue huo muhuri wa Mungu unamaanisha nini. Maana huyu Papa ako na muhuri wake na Mungu ako na muhuri wake. Huyu anaweka watu muhuri na huyu anaweka watu muhuri. Sasa tutakuja kujua hapo kesho muhuri wa Mungu unamaanisha nini na muhuri wa Papa unasema nini. Maana tutatumia Biblia na tutumie vitabu vyao. Maana muhuri na sign ni kitu moja. Sasa hiyo muhuri ama sign inamaanisha nini? Endelea tuone.
Haya. Akasema, msidhuru nchi wala bahari wala mti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Safi. Kwa hivyo hao malaika wanne, ukiona vita imeshuka, sasa hao malaika wanne wanashikilia vita isivume, maana upepo ni vita. Na tutakuja kujua hapo, maana mambo mengi huwa hatuwezi soma kwa barabara, maana ni mambo mengi sana. Sasa huwa tunasoma tu kidogo. Sasa ndani ndio huwa kanisani, ndani ndio huwa tunasoma hayo mambo mengi, maana ujue upepo inamaanisha nini, na tukutolee verse upepo inamaanisha nini. Upepo inamaanisha hii. Sasa hapo tukienda kwa kila andiko ukitoa ukichambua, time itakuwa imeenda. Sasa wao wanatia watu wa Mungu muhuri, maana wakimaliza kutia watu wa Mungu muhuri, sasa hao malaika wanaachilia upepo uvume, maana wanaachilia sasa vita itokee kabisa.
Mume.
Haya, soma, maana hakutakuwa tena wakati wa kuhubiri.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika vipaji katika kila kabila ya Israeli,
Sasa wale waliotiwa tu muhuri katika makabila ya Israeli,
watu 144,000.
sasa hao watu 144,000 ndio watatiwa muhuri, na hao ndio Yesu atakuwa nao akirudi. Hao ndio watu watakaopata wakiwa salama, wakiwa wamepigana vita, wamepigana na Papa, vita wameushinda, ama utawala wa Papa. Yaani sasa ni kati ya uongo na ukweli, na vita iko kati ya Sabato na nini na Jumapili. Hivyo ndio vita iko, na hiyo vita ilianzia mbinguni. Sasa hizo ndio vita iko hapo.
Na watu watakao kuwa wameshinda kupigana na huyu ni watu 144,000. Hao ndio Yesu atakuta wakiwa imara, na hao ndio ananyakua wakiungana na wale watakuwa wamelala. Sasa ujiulize, utakuwa miongoni mwao ama utakuwa nje? Maana Yesu anasema mlango ni mwembamba sana na ujitahidi kuingia huko. Maana akasema aje, watakaookoka ni wachache. Mtu alimuuliza swali akasema, mjitahidi, watakaookoka wenyewe ni wachache, watakaoingia ni wachache. Asante mtumishi, naomba umalizie.
Asante mtumishi, ubarikiwe kwa kufunua unabii.